Mara nyingine tunasahau uwezo wa Mungu maishani mwetu kutokana na magumu tuliyopitia au tunayopitia. Ukitazama mwaka ulioisha, jinsi hali ya uchumi ilivyokuwa ngumu kwako, au labda afya imekuwa mbaya na umejaribu kufika kwa madaktari wengi, hata madaktari bingwa wamefeli kushughulika na ugonjwa wako. Unachoka na unafikia wakati unakata tamaa. Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 9, neno la Mungu linasema, akili za Mungu si kama za wanadamu, mawazo yake yapo juu sana, njia zake hazichunguziki. Unajua, sometimes hatutakiwi kujua Mungu atafanyaje ili kuweza kuponya ugonjwa wako, au Mungu atafanyeje ili upate kazi, au Mungu atatuma njia gani ili wewe ufanikiwe. Unaweza ukawaza Mungu atamtuma nani ili akupe mtaji. Ila unachopaswa tu kujua ni kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Maandiko yanasema yeye hufanya njia pasipokuwa na njia. Kwa kibinadamu inawezekana hali ikawa ngumu kiasi kwamba huoni njia, huoni uwezekano. Tunasema kwamba kama kibinadamu haiwezekani, maana yake ndio fursa ya kuonyesha kwamba kwa Mungu inawezekana. Mungu siku zote hatendi kama sisi wanadamu. Mungu hafikiri kama sisi wanadamu tunavyofikiri. Njia zake hazipo kwenye standard ya kibinadamu. Wakati mwingine Mungu anatumia njia ambazo kwetu akili zetu zinashindwa kuelewa au zinashindwa kutafsiri. Hebu fikiria jinsi Yesu alivyotumia mate na mchanga kumponya mtu upofu wake akapata kuona. Hebu fikiria wakati mwingine Mungu anaweza akatamka tu neno mtu akapona. Sometimes Mungu anafanya kwa namna ambayo sisi tunabaki tu kushangaa. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake umezidi uwezo wetu wa kufikiri. Kinachobaki ni kuona tu muujiza wake na kumshukuru Mungu. Tunapoanza mwaka huu mpya, ninatamani uelewe kwamba kwa sababu Mungu yupo far above our understanding, yuko juu sana kuzidi ufahamu wetu, basi usiwaze juu ya namna ulivyoshindwa pengine mwaka uliopita kutimiza ndoto zako, bali uwaze kwamba Mungu anaenda kufanya kwa namna isiyoelezeka kibinadamu. Kama ulifanikiwa, fine, jambo zuri. Pengine malengo yako yalitimia, basi mwambie Mungu asante na uendelee kumtumaini yeye ili baraka zake ziendelee kukufuata na Mungu atakubariki sana. Lakini kama haukufanikiwa, pengine huoni mbele, pengine huoni namna ambavyo utavuka kwenye situation ulionayo. Jambo moja ninataka ulifahamu kwamba uweza wa Mungu uko juu sana, njia zake ziko juu sana, mawazo yake yako juu sana, hayachunguziki kwa namna ya kibinadamu. Ataenda kufanya kwa namna yake, ataenda kukuponya kwa namna yake, ataenda kukuinua kwa namna yake, ataenda kukufanikisha katika malengo yake mwaka huu. Malengo yako yatafanikiwa kwa namna isiyoelezeka kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu uweza wa Mungu uko juu sana na akili zake hazichunguziki. Mungu akubariki mno.